Tulijua kwamba athari zilizotokea kwenu ni kubwa. Serikali iliwekeza hela nyingi, karibu milioni 261 iliwekeza katika eneo lenu. Sasa baada ya kupata maombi kutoka kwenu, mkurugenzi akaniambia, ikawa hapana, hili jambo ni muhimu, lazima na sisi tuweke mkono wetu ili hawa watu wetu wasije wakaendelea kupata shida katika eneo hili, hasa baada ya kuona kwamba daraja limevunjika na hakuna pengine mawasiliano mazuri. Kwa lazima sisi kama halmashauri ambao hawa peke yao wakina mama hawa wanauza katika masoko yetu. Kuna wengine wana vitambulisho, kuna wale ambao wana vitambulisho sema wanatoa ushuru mdogo mdogo. Sasa lazima sisi tuoneshe kwamba tunawaunga mkono katika hili ambalo linakwenda, ambalo eneo ambalo limeharibika, ili walirekebishe na liwe vizuri. Sasa hizo fedha nafikiri tayari zimeshaingia kwenye akaunti yenu, zimeshaingia tayari kwenye akaunti yenu milioni 3, na nafikiri kuna michango ambayo nyinyi mnaendelea nayo. Sasa mimi niwaombe sana, hizi fedha ambazo zinatolewa na serikali, hata shilingi moja inayotolewa na serikali au mwananchi mama ambaye kachangia shilingi 500 yake kwa ajili ya jambo fulani la maendeleo, viongozi, hizi fedha tuziangalie kwa macho mawili. Tukichezea hizi fedha zitakwenda kutuhukumu mbele ya Mwenyezi Mungu, tutakwenda kuulizwa kesho. Kwa hizi fedha zitumike kwa yale ambayo tunatakiwa kutumia au kwa malengo ambayo tumeyakusudia, zisitoke nje ya makusudio. Tusianze kulipana posho za bila sababu. Tusianze kukaa tunasema leo kuna posho, leo kuna ugeni tununue soda. Mgeni akija aje na soda yake mwenyewe. Sana sana mnunulie maji ya kunywa, lakini fedha hizi ambazo zimetolewa kwa makusudi maalum zikafanye kazi ambayo imekusudiwa. Tuendelee kujenga imani kwa rais, tuendelee kujenga imani kubwa kwa mbunge wetu, tuendelee kujenga imani kwa halmashauri yetu, ili tuendelee kuaminika na tuendelee kuletewa fedha za maendeleo katika maeneo mbalimbali. Naamini Iganjo tumepeleka fedha katika shule ya Ijombe na naamini kazi inakwenda. Nilikuwa nije kufanya ziara kule, nimwambia mheshimiwa nitakuja kuangalia maendeleo yanavyoendelea, kwa sababu mimi kazi yangu kuja kufanya ziara kwenye miradi. Mimi kazi yangu sio kuja kufanya mikutano ya hadhara, kwa sababu hili jimbo lina mtu wake ambaye Dr. Tulia, yeye ndo atakayefanya mkutano wa hadhara, sio mimi. Mimi nakuja kwa kuja kuangalia, bwana diwani, tulikupa hela sasa, niambie kazi imefikia wapi? Ndio tunaanza kukamatana na diwani. Tulikuingizia hela mara kwa ajili ya vyuo vya shule ya Ijombe, imefikia wapi? Tunaanza kubanana. Kwa hiyo mwenye jimbo lake Dr. Tulia yupo na sasa hivi yuko bungeni na pengine tungekuwa naye katika ziara hii, lakini kama mnavyojua jukumu lake ni kubwa, na leo wako na Mheshimiwa Rais katika shughuli maalum inafanyika pale Dodoma, kwa hiyo asingeweza kuja, lakini salamu zake naomba mzipokee kwamba yuko na nyinyi pamoja na anaendelea kulishughulikia swala lenu, na mgogoro wa rufaa naamini utakwenda kupatiwa tiba na utaisha, na nyinyi endelee kufanya kazi yenu kwa amani, mkiamini kwamba tayari kuna majembe ambayo mmeyachagua.
Ninatoa shukrani kubwa sana kwa halmashauri ya jiji la Mbeya, kwa viongozi wangu sana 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 kwa huu msaada ambao mmetupa kwa siku hii ya leo. Kama ulivyosema kana kwamba tuzitumie vizuri hizi fedha, kwa kweli na kudhibitishia kana kwamba hizi fedha zitakwenda kutumika vizuri kwa malengo yaliyokusudiwa, wala sitakuangusha kwa moyo mweupe. Pia wanachama, mmesikia nasaha za kiongozi wetu kana kwamba hizi fedha zitumike kwa malengo yaliyokusudiwa. Sisi kama bodi, mimi kama mwenyekiti msimamizi, fedha hizi zitakwenda kwa malengo yaliyokusudiwa. Nyinyi ndio mtazitumia, nyinyi mtaagiza nini kifanyike, zitumike kwa namna gani.